Je, unamfahamu mwanamuziki wa kiume aliyepoteza umaarufu wake pamoja na dili za kibiashara kwa sababu tu ya kupiga picha na shabiki wa kike?
I like the way you do that right there, right there. Switch your hips when you walk and let down your hair, down your hair.
Moja kati ya kitu anachokipenda shabiki wa muziki ni kupiga picha na msanii wake pendwa. Na hakika kuna wakati shabiki huyo anaweza kutumia namna yoyote ile pale anapoona kuna nafasi ya kuweza kupiga picha na msanii wake pendwa. Picha hizo wanazopiga mashabiki wakiwa na wasanii wao pendwa huwa mara nyingi wanazishare kwenye mitandao ya kijamii kwa lengo la kuonyesha jinsi gani wanawakubali wasanii wao, lakini pia wakati mwingine picha zile wanazihifadhi kama kumbukumbu. Sasa mwaka 2008 kuna dada anayefahamika kwa jina la SidneyStarr akiwa kama moja ya backup dancer kwenye show ya Ludacris alipiga picha na rapper Chingy ambaye naye alikuwa mmoja wa wasanii walioperform kwenye show hiyo. Mwaka 2010, ikiwa miaka miwili baada ya kupiga picha na Chingy, dada yule aliachia zile picha na kufanya interviews na media mbalimbali akisema yeye ni mpenzi wa rapper Chingy. Kusema kuwa ana uhusiano na rapper Chingy sio tatizo, kwa sababu huwa ni kawaida sana kwa mastaa kubambikizwa mahusiano ambayo sio ya kweli. Ila hii ya huyo dada ilipenya sana kwa sababu dada yule alikuwa ni transgender, yani huyu alibadilisha jinsia na akawa ana jinsia ya kike. Kumbuka wakati huo ilikuwa ni 2010, na kama unakumbuka kipindi hicho mambo ya transgender yalikuwa hayafahamiki sana na watu walikuwa wanawaogopa watu wa namna hiyo. Lakini pia Chingy ni moja ya wasanii wa hip hop waliofanya vizuri sana miaka ya 2000, na kitu ambacho ni mwiko sana kwenye hip hop ya Marekani, especially kwa wana hip hop wa miaka ya mwanzoni mwa 2000, ni mtu kusapoti mambo ya mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja na mahusiano ya kimapenzi na watu wa transgender. So automatically hiyo issue ikawa ni topic kubwa kwenye vyombo vingi vya habari za burudani Marekani, huku Chingy akijaribu sana kufanya namna watu waelewe kwamba tuhuma zile ni za uongo na wala yeye amfahamu kabisa dada yule. Lakini dada yule SidneyStarr akawa anatumia zile picha kama ushahidi wa kuaminisha umma kuwa aliwahi kuwa na mahusiano na rapa huyo. Rapa huyu kutoka St. Louis, Missouri, aliyetamba sana na ngoma zake kama Right There na Pull Me Back akiwa amemshirikisha Tyrese Gibson, alijikuta kwenye wakati mgumu sana katika career yake ya muziki. Vyombo vya habari na mashabiki wakasahau kabisa jinsi alivyowaburudisha kupitia albamu zake zilizofanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa hip hop, lakini pia influence yake kwa vijana kutokana na alivyokuwa na swag za kuvaa na muonekano mzuri, bali wao wakang'ang'ania hiyo issue aliyoileta yule mwanadada SidneyStarr. Inaelezwa kwamba pamoja na rapa huyu kuwa maarufu, kufanya kazi na labels kubwa na kufahamiana na watu kibao wenye majina makubwa kwenye industry, ikiwemo wale aliofanya nao collab kama Snoop Dogg, Ludacris, Lil Wayne na wengine wengi, lakini Chingy mwenyewe alishawahi kusema hakuna hata mtu mmoja aliyesimama kumtetea. Yaani ni kama vile kila mtu alikuwa ameamini ile issue bila hata kuwa na ushahidi wa kutosha. Unaambiwa kutokana na skendo hiyo, Chingy akajikuta amepoteza record deal kubwa kutoka kwenye moja ya kampuni kubwa zinazosimamia wasanii pale Marekani, ambayo anasema walikuwa wapo hatua za mwisho za kufunga mkataba, ila baada ya kuona zile rumors za SidneyStarr zinazidi kumchafua Chingy, kampuni hiyo ikaamua kujiweka mbali naye. Media pia unaambiwa zikawa hazipay attention kwenye kazi za Chingy, isipokuwa story ya uhusiano wake na SidneyStarr. Mwaka 2012 mtu yule aliyobadilisha jinsia akaamua kuongea ukweli wa jambo na kusema yeye na Chingy hawajawahi kuwa na uhusiano wa mapenzi na wala hawakuwahi kuwa na ukaribu wowote. Yani Chingy hakuwa anamfahamu dada yule, ila akasema kilichotokea alikuwa anamkubali sana rapa huyo, na siku ile kwenye show aliona ndio nafasi ya kipekee ya kupiga naye picha, yani kama msanii na shabiki yake. So Sidney kupitia interview ile akamwomba msamaha Chingy akidai kile kilichotokea kilikuwa ni utoto, ambapo anasema alishauriwa na watu wake wa karibu kuwa ajitokeze kwenye media na kudai kuwa ana uhusiano na Chingy ili apate umaarufu, kwani ndiyo kitu pekee alichokuwa anakitamani toka zamani. Chingy alimsamehe dada yule, japo tayari career yake ilikuwa imeshaharibiwa kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba imekuwa ngumu sana kwa Chingy kurudi kwenye piki yake, kwani mpaka leo hii japo swala lile liliwekwa wazi, lakini vyombo vya habari za burudani vya Marekani huwa bado havitaki kuacha swala lile likaisha kabisa. Kwa upande wa huyu SidneyStarr, yeye mambo yake yanazidi kwenda vizuri, kwani amekuwa anapata deals mbalimbali ikiwemo kuigiza kwenye filamu na kufanya vipindi vya television kama vile show ya Empire, Star, Love and Hip Hop New York na Atlantic Plastic, ambapo anajiingizia mkwanja wa kutosha. Pengine tuseme amefanikisha kile alichokuwa anakitamani toka zamani. Nini maoni yako kuhusu issue hii? Niandikie hapo kwenye comment section. Pia unaweza kutazama video hizi kwa urefu zaidi kupitia chaneli yetu ya YouTube. Link ipo hapo juu kwa bio yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Tukutane tena kwenye video inayofuata. Asante.